Yes, unajua tena kidogo ndugu yangu.
Unajua unawakaa wewe.
Karibu. Kidogo, si unajua tena ndugu yangu.
Yeah. Tena habari ndugu yangu.
Ah, tuko tunapambana.
Mama anaendelea na watoto?
Ah, mama ni mama au akina mama ndugu yangu?
Wakina mama hao hao.
Eh, au akina mama hawa jambo. Unatakiwa uwe na wanawake tofauti tofauti. Usitakiwe kuwa na mwanamke mmoja hata siku moja bro.
Hata siku moja.
Hata siku moja unatakiwa uwe na mwanamke mmoja, wawili, watatu, kama vile Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa na wanawake 600 na masuria 300. Sasa kwa maana hiyo unatakiwa na wewe kama wewe ukiwa mwanaume, yani unaitwa mwanaume kweli. Sawa bro.
Na tangu lini kwanza mwanamke akawa na sauti mbele ya mwanaume?
Haiwezekani kabisa.
Mwanamke atabishana na mwanamke mwenzake. Au sio bwana?
Ya. Eh, watabishana kwenye masuala ya kupika watabishana, lakini sio kubishana na mwanaume.
Huo ndio kweli.
Sawa.
Sawa, ni kweli kabisa. Sasa mwanamke anaweza nini? Unajua huwaga naangalia kuna baadhi ya wanawake hawa wanatembeza hizi initiatives eti mwanamke anaweza, sijui mwanamke anafanya kitu gani.
Yaani mwanamke labda anaweza kupika chapati, maandazi na kalmati bro.
Unajua nafurahi sana nikikutana na wewe. Kuna baadhi ya maneno unanipatia.
Mimi mwenyewe nafurahi sana. Sasa juzi ulinipigia simu ukaniambia kuhusu ile swala lako la bandarini.
Yeah.
Vipi, ulifanikiwa?
Yeah. Yeah, ndo lililonileta hapa. It has been a week na shughulikia the same thing.
Basi naomba kwa hilo nipatie siku hizi mbili tu, nitakuwa tayari bandarini nishaenda na nishashughulikia hali yako.
Bwana, utakuwa umenisaidia sana bwana.
Haya, karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana. Tukutane basi maeneo yetu tupate hata mbuzi choma.
Ah, usijali James.
Au sio?
Sawa.
Oh, see you soon.
Haya, poa poa.
Hii ni nini?
Barua ya kufukuza kazi.
Barua ya nini? John.
Naam, nakusikia.
Tumefikia huko.
Unavyojiona unaweza ukafaa kwenye ofisi yetu.
Wakati unaniajiri.
Si nilikuwa nakuhitaji, nakutamani, angalia ilivyokuwa mtamu. Eh, utamu wote nishauonja. Kwa hiyo sina haja ya kukaa na wewe tena ofisi yangu.
Kwa hiyo wanawake wote hapo umeshawaonja.
Ndio.
Na unajisikia vizuri.
Kabisa. Naomba utoke kwenye ofisi yangu.
John. John.
Naomba utoke kwenye ofisi yangu.
John.
Toka.
John basi.
Toa takataka zako, ondoka.
John.
Naomba utoke kwenye ofisi yangu.
John.
Toka. Nikuitie polisi au nikuitie mlinzi? Ah, toka.
Why?
Naomba toka, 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 toka.
John, kwa nini?
Toka, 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 toka.
Baby.
Ede. Odi.
Hey, karibu binti.
Shikamoo.
Ah, shikamoo ya nini mrembo? Karibu. Karibu kae.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Faith Jackson.
Faith.
Ndio.
Yes.
Juzi nilipigiwa simu, nimeitwa kwa ajili ya interview siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niliambiwa nije na viambatanisho vya vyeti vyangu.
Ndio.
Ni hivi hapo. Kikuu cha Dar es Salaam.
UD.
Ndio, UDSM. Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Faith, una umri gani?
Na miaka 28.
28.
Ndio. Tuna.
Unajua wewe unafaa kote kote.
Nategemea na position ambayo nimeomba ndo naona nafaa.
Ah, okay. Lakini unafaa kuwa na mimi. Unajua unanifaa, yani unanifaa kwenye kazi, unanifaa hadi kwenye mapenzi. Yaani unafaa kuwa mpenzi wangu.
Hapana.
Sasa unavyosema hapana ni kwamba unapenda kazi au unapenda nini?
Ah,
Jitahidi kuangalia kwenye swala hilo. Unajua wewe ni mrembo sana. Na ukiangalia kwenye kampuni kama hizi tunahitaji wasichana warembo kama wewe, wazuri, wenye mvuto wake. Kwa hiyo
Halo.
hello? Naam. Safi, nzuri tu. Habari ya nyumbani hapo? Ndio. Mtoto anaumwa? Mpeleke hospitali. Mpeleke hospitali. Huna hela? Basi na mimi sina hela. Naomba uniache nafanya kazi sasa hivi. Yeah. Faith.
Ndio.
Faith, mimi nakupenda sana.
Yaani mara yangu ya kwanza kukuona ila umetokea kuingia ndani ya moyo wangu.
Ah, nakusikiza wewe kwa sababu nimekuja kwa ajili ya interview.
Yes. Lakini nilikuwa naomba tuwe wapenzi kama hutojali. Hmm? Eti. Sasa mbona unakuwa muoga? Unaogopa nini? Sasa huyu anataka nini? Eh. Please.
Ndio.
Naomba kuwa mpenzi wako.
Haiwezekani.
Kwa nini? Au mimi sikufai?
Si nimekuja kwa ajili ya interview.
Sawa, ngoja kwa ajili ya interview. Naomba tuongee kidogo kwa ajili ya hilo. Eti.
Bora tu sisi.
Hujambo?
Sijambo za mida.
Safi za kwako mdogo wangu.
Safi, mafanikio.
Ah, yani majanga huko nikotoka huko, yani bosi anazingua, anasumbua, yani anasema oi, hawezi kunipa kazi mpaka nimpe awe niwe mpenzi wake.
Kulikoni
Yani ai, nimechoka mimi.
ya, kweli changamoto.
Mm.
Hapo wenyewe nimetoka ndani hapo mzee anawaka sana yani.
Vipi tena? Jamani, mbona majanga tena?
Yaani
Nimechoka hapa mdogo wangu.
changamoto sana yani.
Yaani nimechoka kweli.
Mzee,
Tuingie ndani. Eh?
Wewe, nataka kodi yangu.
Mzee, shikamoo. Mzee, mzee, samahani mzee.
Nataka kodi, napata lini kodi yangu?
Mzee, basi naomba tuongee, tuingie ndani tuongee basi.
Samani nini? Samani unanipa hela?
Hapana.
Nipe kodi yangu.
Mzee, nisamehe.
mzee lakini si tulishaongea ndani.
Unalipa lini?
Mzee, haiko
Sasa nataka kodi yangu. Wewe mwanamke, unatoka wapi kwani?
mzee, naomba nimetoka kwenye interview mzee, ndio tusikize basi, samahani.
Kufanya unatafuta kazi baada ya kutafuta mwanaume. Wewe tafuta mwanaume.
Samahani.
Mimi hapa najizalisha kuongea na wewe. Mimi nitakiwa nidai kodi yangu kwa mwanaume.
Jamani, mzee, samahani, sikiliza,
Mzee acha
Haya, napata lini kodi yangu?
fanya hivyo nitakwambia, tuvumilie
mzee tunaomba utuvumilie mzee,
Tafuta mwanaume.
tu.
samahani, tunaomba utuvumilie.
Ungekuwa na mwanaume wewe sasa mimi ningekuwa namdai mwanaume kodi. Eh?
Baba, kwa kweli
Hakuna mwanamke aliyefanikiwa bila mwanaume. Sasa wewe mimi napigana kelele na wewe binti baada ya kupiga kelele na mume wako.
sijakuzwa hivyo mzee, sijakuzwa hivyo, nina mdogo wangu ndo familia yangu iliyobaki.
Mzee, tunaomba utuvumilie mzee.
Naomba tuvumilie, tuvumilie.
Ehe, unataka kumlipia? Maana wewe ndio mwanaume mwenzangu sasa tuongee.
Amna mzee, amna.
Eh?
Amna, amna.
Eh, sasa kama umlipii, mimi nataka kodi. Haya, nataka kodi yangu.
Mzee,
Tupe muda
Na wewe tafuta mwanaume ambaye atakupa hela ulipe kodi yangu.
mzee, mzee, jamani, naomba tuvumilie.
Na wewe kijana, wewe si ndio mwanaume mwenzangu?
mzee.
Mzee, tuvumilie.
Sasa wewe msaidie dada yako mpate hela yangu mje mlipe.
Mzee, naomba unipe, nisikilize mzee, naomba nisaidie.
Tunaelewana? Ah, tunaelewana. Ah, tunaelewana.
Sikilize, nisikize,
Mzee,
Ah, sina mjadala, nimemaliza.
elewe kwanza mzee, naomba mzee, mzee, naomba tu.
Asante. Ah, nimemaliza. Nataka hela. Nataka hela yangu.
mzee, mzee.
Ah, kumbe.